Moja la ziada, nataka nizungumze na wafanyabiashara. Tunayo kawaida ndani ya mwezi wa Ramadhani watu kupandisha bei za bidhaa. Jambo hili si jambo jema hata kidogo. Kinyume chake, ilitakiwa kwamba kama tuna uwezo tushushe bei za bidhaa, lakini imekuwa tabia kwamba watu husubiri Ramadhani wakapandisha bei, wakaleta uzito mkubwa kwa wenzao. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwaomba wafanyabiashara wote wasipandishe bei za bidhaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi serikalini tunazo taratibu maalum ya kipindi cha Ramadhani, mpaka kuna bidhaa huwa tunapunguza ushuru ili watu waweze kuzimudu. Lakini bado huku watu wanapunguziwa ushuru, huku bidhaa zinapanda bei. Hili si jambo jema, na nichukue fursa hii leo kwa sababu Ramadhani inakaribia, basi nitoe wito kwa ndugu zetu wote wahakikishe kwamba hawapandishi bei bila ya sababu. Huu ni mwaka wa uchaguzi, na mwaka wa uchaguzi una mambo yake. Naomba niwaombe wananchi wote wa Zanzibar tuhakikishe kwamba tunadumisha amani tuliyokuwa nayo. Hakuna jambo jema duniani zaidi ya amani, kwa sababu mengine yote yafuata baada ya amani. Kwa hivyo tuna tabia kipindi cha uchaguzi watu huwa tunafarakana. Tuombe Mwenyezi Mungu na tuwatake kila mmoja aweke nia na dhamira ndani ya nafsi yake kwamba safari hii tufanye uchaguzi wetu kwa amani, tumalize kwa amani, tuidumishe amani tuliyokuwa nayo. Ndiyo njia ya kuweza kufanya maendeleo yote tunayoyatarajia.